Twakuabudu Yesu. Bwana, twakuabudu wewe.
Asante Bwana,
Bwana wa mabwana,
asante Bwana,
Alfa na Omega, umetukuka.
wewe ni mfalme, wewe ni mfalme,
Wewe ni mfalme
wewe ni mfalme
Bwana wa mabwana,
Bwana.
Alfa na Omega,
Yes.
wewe ni mfalme, Mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Alfa na Omega,
Asante.
Kwa kibali hiki, asante kwa ajili ya nafasi hii Bwana, asante kwa uaminifu wako kutupa kibali kizuri na Mungu. Ni wakati mwingine ambapo tunahitaji kuzungumza na wewe Bwana, na mioyo yetu iko tayari kwa ajili ya wewe kusema nasi. Tunajua ya kwamba una Kutana na haja ya kila mmoja aliyoko mahali hapa. Tunahitaji kukusikia wewe Mungu. Naomba ukamvuvie Roho Mtakatifu ambaye atazungumza na kanisa lako mchana huu wa leo Bwana. Naomba achilia nguvu zako, tupe uwezo wa kuelewa wewe unataka tuelewe nini. Tupe neema ya kuyapokea mafundisho yako na kuyaishi na kwenda kuyazalia matunda sawa sana mapenzi yako. Ee Mungu mtakatifu, tunajikabidhi mikononi mwako. Achilia nguvu zako kwa kila mmoja Bwana, na yule uliyemkusudia Bwana mchana wa leo, Mungu kaende kukutana naye. Angalia Bwana kila aliye hata shughuli zake na kufika mahali hapa kwa ajili yako, asiondoke kama alivyoingia. Ee Mungu, ukaweza kwenda kumgusa kila mmoja, ukaguse wakubwa mpaka watoto, na kila mmoja atakapotoka mahali hapa asitoke kama alivyoingia, katika jina la Yesu Kristo. Naweka mtumishi wako sasa mikononi mwako. Ee Bwana, naomba ukaweze kuzungumza kupitia kinywa chake. Mungu, mpe nguvu, maarifa ya kuelewa na kutoa neno lako kama ulivyokusudia, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye enzi. Baba, tunalibariki jina lako nasi tukiamini. Amen.
Amina. Halo. Nasikika? Haleluya, haleluya, haleluya. Muda wetu umeenda sana. Leo tuna sifa baada ya sifa na kuabudu mahali hapa. Kwa vizuri sana tukatoka mapema kwa watu kwenda kujiandaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumekuwa na mwendelezo wa somo ambalo tumekuwa nalo wiki iliyopita, ilikuwa linahusu Roho Mtakatifu bado anazungumza na wewe. Roho Mtakatifu bado anazungumza na wewe. Uliangalia uhusiano na mgawanyiko wa mwili wa mwanadamu ambapo ndani yake upo mwili huu tunauona, lakini pia Yesu asifiwe sana. Angalia namna pia kuangalia watoto. Amina. Kwa tumeangalia ule uhusiano wa mwili wa mwanadamu, namna ambavyo umegawanyika ndani. Tunaona kuna mwili ndani yake kuna nafsi, lakini ndani yake pia kuna roho. Lakini pia tukaangalia, lengo ni kuangalia ushirika kati ya roho ya mwanadamu na Roho Mtakatifu na uhusiano uliopo kati ya mwili na nafsi. Amina, watu wa Mungu. Lakini pia tukaangalia kipengele kile cha muhimu sana pale, tukaona pale kule kuna moyo, kumbe kuna akili, kumbe kuna dhamiri. Kwa kila kimoja hapo tulikichambua ndani ya mwili wa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lengo ni nini? Ili tujue usimamizi mzima wa mwili wa mwanadamu ni namna gani ya kuisikia sauti ya Mungu kunaweza kukaathiriwa. Amina. Lakini pia tukaangalia eneo la mwisho kulikuwa ni moyo wa mwanadamu. Tukasema moyo wa mwanadamu umekuwa umehusisha moja kwa moja na roho ya mwanadamu. Katika moyo ndipo ambapo tunaona mambo yote yanatunzwa mle ndani: akili, hisia, kumbukumbu. Na tukaangalia baadhi ya maandiko kwamba linda sana moyo wako, maana moyo wako ndiko ambako chemchemi ya uzima inapokaa. Tuliona Mithali 4 na mstari wa 23, tukaangalia kumbe, na Bwana Yesu pia akatoa mfano pale, tukaangalia katika ile ni sura 6 na ule mstari wa 20 na kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilikuwa ni Luka 6 na mstari wa 45. Anasema mtu mwema hutoa hazina katika hazina, hutoa matendo mema katika hazina yake ya moyo. Na hivyo hivyo mtu ambaye moyo wake hauko vizuri hutoa matunda yasiyo mazuri, yaliyo mabovu. Kwa hiyo ndani ya mwili au ndani ya moyo wa mwanadamu yapo mambo ambayo yameshageuka kuwa chemchemi. Kama ni ya uzima wa milele, utaona yule mtu anaanza kutoa tu matunda ya roho. Lakini kama ndani yake kumejaa uharibifu, hasira, chuki, majivuno, mabishano, majigambo, ghadhabu, Na mambo kama hayo na kama hayo na kama hayo, basi tutaanza kuona ile chemchemi inaanza kutoka na yule mtu tunaanza kuona matokeo yake jinsi yalivyo. Kwa tukaona kumbe kuna mambo mengine yanatokea, tunaona matunda yake si kwa sababu ya mazingira, bali kwa sababu ya kile kilicho ndani yake. Kwa sasa mtu wa namna hiyo ni ngumu sana kuweza kumsikia Mungu. Leo tutaenda mbele zaidi, tutaenda mbele zaidi, tutaenda mbele zaidi. Lengo ni nini? Tuwe na nafasi ya kumsikia Mungu, tuwe na nafasi ya kuweza kumsikia Mungu. Kila mmoja hapa anamsikia Mungu, lakini anapokuwa anazungumza wakati mwingine hatuna nafasi ya kuweza kumsikia Mungu kwa sababu pengine hatujawa na ule ufahamu wa kutosha jinsi Mungu anavyozungumza. Amina. Nitoe tu mfano mmoja kabla tujaendelea mbele kuangalia mambo ambayo yanaweza kuathiri kusikia au kutokumsikia Roho Mtakatifu. Nitoe mfano kabla tujaenda huko mbele. Kwa mfano, namna gani uhusiano kati ya Roho Mtakatifu lakini pia na roho ya mwanadamu, lakini pia na akili, dhamiri, lakini tunaona pale na ule moyo wa ndani na mwili, hapo tunaona matunda yake. Kwa mfano, Roho Mtakatifu anaweza akasema ndani ya roho ya mwanadamu kwamba nenda kamsamehe mtu fulani ambaye alikuumiza. Amina, kamsamehe. Roho Mtakatifu anazungumza na analiachia na neno ndani yake ambalo linakuwa hakikisho ya kile ambacho Roho Mtakatifu amezungumza. Kwa sababu Roho Mtakatifu anaweza kuzungumza kwa njia nyingi. Anaweza kuzungumza kwa njia ya andiko ameliachia ndani, au hata yeye mwenyewe akaanza kukuambia nenda, imekupasa kwenda kusamehe, nenda kamsamehe. Ndani yako sasa unapoanza kusikia nenda kasamehe, nenda kamsamehe, mtu ambaye amekuumiza kweli, nenda kamsamehe, nenda kamsamehe, wewe ndio ukaombe msamaha. Amina. Roho yako ambayo iko ndani inapokea ufahamu, natakiwa niende nikasamehe. Amina. Inapopokea hii roho yako hii ndani yako, sasa inakuja katika ile roho nyingine, akili. Akili inaanza ndani yako kuanza kukumbusha, kwa sababu ndani ya akili ndipo ambapo kumbukumbu zimekaa. Amina, watu wa Mungu. Huyu mtu mbona kanitendea hichi? Kwa nini mimi ndio nichukue hatua ya kumsamehe? Amina. Pale unaona kuna hisia sasa, kwa kweli uliumia, hebu angalia yale maumivu uliyopata. Lakini ndani yako kuna dhamiri inaanza kukuambia unapaswa kwenda kumsamehe. Amina, mtu wa Mungu. Sasa moyo wako unaanza sasa kuingia kwenye mashindano. Je, iendelee kukataa kwenda kuomba msamaha au ninyenyekee kile ambacho Roho wa Bwana amezungumza kupitia Roho wako ndani? Kwa sasa pale ambapo unapoamua sasa, moyo unapata taabu na kama kuna mapigano ndani, utii kile ambacho Roho wa Bwana hautii zile hisia ambazo zimeanza kuachilia ndani yako kwamba uliumia, hapana, ulikuwa sahihi, usiende. Kwa hiyo sasa inategemea sasa ndani yako yale maamuzi umeamua kumsikiliza nani. Amina, mtu wa Mungu. Kwa hiyo sasa mtu akiamua kwenda kuomba msamaha kweli, ndio pale tunaanza kuona sasa matokeo yake ya matunda, usikivu, utii. Amina. Lakini asipofanya hivyo, ile sauti ambayo mwanzo inaweza kuongea nenda nenda, mwisho wa siku mbona inaanza kuzimika toka. Sasa leo tuende mbele kidogo, tuangalie mambo ambayo yanaasili usikivu wa sauti ya Roho Mtakatifu, yanachangia au kwa namna moja au inaweza kukusababisha usiweze kumsikia Roho Mtakatifu. La kwanza ni moyo safi. Moyo safi. Moyo safi. Tukisoma katika ile Mathayo 5 na ule mstari wa 8, neno la Mungu linasema, heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Kumbuka hii ilikuwa ni hotuba ya mlimani. Yesu alikuwa mlimani akafungua kinywa chake akaanza kuwaeleza wanafunzi wake. Anaambia, heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu.
Sasa unaweza ukajiuliza moyo safi una maana gani? Moyo safi. Bado Bwana Yesu anaanza kuzungumza uhusiano wa moyo na kumuona Mungu. Tunaposema mwenye moyo safi ni wale watu ambao wana uadilifu wa ndani ya moyo. Ni wale watu ambao ndani yao hawataki kushikilia au wanataka kuendana na mapenzi ya Mungu ndani yao. Ni wale watu ambao wako tayari wanapoona wamekosea, wako tayari kutubu na kwenda mbele za Mungu. Tunaposema moyo safi, si mtu ambaye asiyekosea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mtu ambaye mbele za Mungu asiye na mawaa ndani yake, asiye na makuu ndani yake, yale ambayo yanapoinuka mapenzi ya Mungu na mapenzi yake yeye, yuko tayari kuiacha mapenzi yake, lakini akatii mapenzi ya Mungu. Ni yule ambaye pale ambapo ataona kuna uongozi wa Roho Mtakatifu, hata kama unapingana na yale anayotaka, yuko tayari kuyaacha anayotaka, lakini akatii yale ya Mungu. Moyo safi ni yule ambaye haiko tayari kushikilia dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Ni moyo wake uko wazi mbele za Mungu, haujafichwa katika yote. Yeye yuko tayari kuomba msamaha mbele za Mungu wakati wowote bila kuwa na mipaka. Moyo safi ni moyo ambao una unyenyekevu mbele za Mungu, sio moyo unaojiinua. Moyo safi ni moyo ambao uko tayari wakati wote kupokea maelekezo ya Mungu. Yesu akasema, heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Moyo usiokuwa na hila mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Moyo safi, moyo safi, uko tayari kukubali kile tu ambacho Mungu atasema, hata kama kiko tofauti na mapenzi yako. Yesu akasema heri wenye moyo safi. Kwa nini? Alikuwa anahusisha uhusiano kati ya moyo, anasema maana hao watamuona Mungu. Neno kumuona Mungu hapa imetoka katika hali na kuna ile baada ya maisha haya tutamuona Mungu, lakini maana ya kumuona Mungu hapa tukiwa duniani ni pale ambapo sasa tutaanza kuona, tutakuwa na ushirika naye, na ushirika wa karibu, tutakuwa karibu naye, kwa sababu watamuona Mungu, na maana tutakuwa na huo ushirika naye. Heri wenye moyo safi. Kwa hiyo moyo wa mtu ambaye ni mtu ambaye anatubu, yuko tayari kutubu, mtu wa namna hiyo mbele za Mungu anakuwa na ushirika naye. Unapokuwa na ushirika naye utamsikia. Amina. Utaweza kumsikia anapozungumza, utaweza kwa maana anasema heri wenye moyo, utakubalika mbele zake, utakayoyaomba Mungu atayasikia. Amina, watu wa Mungu. Kwa hiyo heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu, watamuona Mungu. Ndio maana sasa moyo safi ni muhimu sana ndani yako. Maana ukisema katika Mithali 4:23 Yesu anasema linda sana moyo wako kuliko vitu vyote uviwezavyo kuvilinda, kwa maana ndani ya vitu ambavyo unaviona vikaingia ndani ya moyo ndipo vinaenda kutengeneza ngome, chemchemi ndani yako. Chochote unachokiona kinachotokea sasa hivi, au naweza nikasema wewe uko vile, ni matokeo ya kile ambacho moyo wako umeathiriwa huko nyuma. Wewe uko hivyo ni matokeo ya kile ambacho kimebeba ndani ya moyo wako. Kama sasa hivi umeweza kusimama kiimani, inategemea na huko nyuma moyo wako ulipokea vitu gani ndani yako vikatengeneza chemchemi ya uzima. Amina. Kwa eneo la moyo ni eneo la muhimu sana ambalo ndio maana Yesu anasema heri, maana ni kwamba anasema nini? Kwamba wana baraka hawa watu ambao nimewataja hapo. La kwanza, wako tayari kutubu. La pili, wako tayari kuyaachilia mapenzi ya Mungu baada ya mapenzi yao. La tatu, wao ni wanyenyekevu mbele za Mungu, hawako tayari kuyashikia mambo yao. Bwana Yesu asifiwe. Anasema heri wenye moyo safi, maana hawa watamuona Mungu. Nini? Maana hawa watakuwa na ushirika naye kila wakati. Maana hawa watapoomba kwa Mungu, Mungu atasikia. Maana hawa watakuwa karibu na Mungu. Mungu haangalii wakamilifu. Mungu anaangalia wenye moyo safi, Wale ambao wako tayari, ndani yake kuna taa inawaka, anajua anapokosea nimekosea, hawezi kujiinua, hawezi kujihesabia haki, hawezi kusema mimi ni mkamilifu. Anakwenda mbele za Bwana, mimi nimekosa nini Bwana? Niambie kitu ambacho naweza nikatengeneza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ewe ni wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Heri wenye moyo safi. Kwa hiyo moyo safi una athari ya moja kwa moja wa kuisikia sauti ya Mungu. Pale ambapo moyo wetu ndani yetu hakuna uadilifu, ndani ya moyo uwezekano wa kumsikia Mungu utakuwa mdogo sana. Hata Roho Mtakatifu atakapozungumza itakuwa ni ngumu, kwa sababu ndani kuna sauti nyingi. Amina, watu wa Mungu. Ndio maana sasa Daudi alifahamu, Mfalme Daudi alifahamu katika Zaburi ya 51 na ule mstari wa 10 anasema, Ee Mungu niumbie moyo safi. Anasema, Ee Mungu niumbie moyo safi. Anazungumza juu ya habari ya nini? Habari ya dhambi, ya moyo kuwa safi. Kumbuka Daudi ameandika zaburi nyingi sana, karibu nusu ya zaburi yeye kaandika, sasa zaidi ya 72 kaandika Mfalme Daudi peke yake, karibu asilimia nusu ya zaburi kaandika yeye. Kwa hiyo wakati anaomba toba ya aliyotokana aliyofanya uzinzi na Bathsheba, anaanza kumwomba Mungu. Kumbuka Mungu alipomtuma nabii Nathani kwenda kumwambia pale kwamba umekosea, Daudi hakubisha huo moyo safi, moyo ambao uko tayari kumwambia Bwana nimekosea. Nini kilitokea pale mfalme Daudi alipopelekewa taarifa kwamba wewe umemkosea Mungu? Alikwenda kwa unyenyekevu, akatafuta uso wa Mungu, akamwambia Bwana nimekosea. Ndio maana katika Zaburi ya 51 mstari wa 10 Mfalme Daudi anasema, Ee Mungu niumbie moyo safi. Daudi hakutaka tu ile kusamehewa dhambi, alitaka pia Mungu amupe moyo ambao utakuwa safi mbele zake, utakuwa mkamilifu mbele zake. Anasema, Ee Mungu niumbie moyo safi. Anaambia uifanye roho ndani yangu, roho ndogo iliyotulia ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Kwa hiyo moyo safi ina sababu kubwa mno za kuweza kumsikia Mungu. Tusipokuwa na moyo safi, hatuwezi kumsikia Mungu, hatuwezi kumfikia Mungu. Ni kama vile unavyoona kioo. Unapoona kioo cha nje, ukiwa una dirisha kwa nje una kioo, kile kioo kikiwa kichafu sana, katika nyumba labda pengine haijasafishwa siku nyingi, umesafiri muda mrefu, hiyo pengine huko unapoishi barabarani na hakuna lami, vumbi kila wakati, na wewe una muda mrefu sana hujasafisha, tufikirie kama labda una mwaka mmoja hujasafisha nyumba. Vile vioo sasa vimefika hatua vimejaa rangi nyekundu. Kwa hiyo mwanga wa jua unapokuwa unamulika jua ndani yako, ule ndani ya nyumba yako, ule mwanga hauwezi kupenya kwa sababu kioo kimejaa uchafu, ule unazuia mwanga. Ndivyo ambavyo Roho Mtakatifu alivyokuwa mwanga wa sauti ya Mungu, kwa sababu yeye ni Mungu ndani ya moyo wa mwanadamu, ndani ya roho ya mwanadamu. Kwa anapozungumza si rahisi kumsikia, kwa sababu moyo umejaa sauti nyingi. Amina watu wa Mungu, amina watu wa Mungu. Kwa hiyo sasa kuna uhusiano mkubwa sana kati ya moyo safi na kumsikia. Ukitaka kumsikia Mungu, la kwanza hakikisha moyoni mwako hauna mawaa, hauna chuki na mtu, haujamweka mtu, hauna kinyongo na mtu, hauna yaani uko tayari kwenda mbinguni. Ikitokea Mungu anakuita sasa hivi, amina, watu wa Mungu, kwa sababu ndani yako ni hiari yako kumwambia Bwana, nimekosea, kusafisha, hakutengeneze. Amina, huo unaitwa moyo safi, ndio moyo unaweza kusikia. Maana hao Yesu anatoa na sababu watamuona Mungu, watamsikia, watakuwa na ushirika naye, watatembea naye, watakuwa karibu naye. Watu gani hao? Wenye moyo safi. Lakini nyingine, sababu nyingine ni moyo mgumu.
Moyo mgumu, moyo mgumu. Katika Waebrania, kitabu kile cha Waebrania 3 na mstari wa 15. Wangapi wanakijua kitabu cha Waebrania? Wengine huenda hawajawahi kusoma katika kitabu cha Waebrania, wao kama wao ambao wanakisikia tu. Si wapo au jamii? Yaani wao kama wao kusoma kitabu cha Waebrania. Wanamsikia tu mtumishi Waebrania 3, lakini wao kama wao hawajawahi kusoma kitabu cha Waebrania. Sasa Waebrania 3:15 mwandishi wake bado hajajulikana bado, lakini anasema leo kama mtaisikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu kama wakati wa kukasirika. Msifanye migumu mioyo yenu kama wakati wa kukasirika. Sasa wakati nilipokuwa najaribu kutafakari hili andiko, kitabu cha Waebrania 3:15, nasema leo alikuwa anawaambia kama mtaisikia sasa sauti yake. Alikuwa anawaambia Waebrania, mwandishi wa kitabu hiki cha Waebrania alikuwa anawaambia, anatuambia leo hii kama mtaisikia sauti yake msifanye migumu mioyo. Kumbe walau kumbe neno la Mungu linatuambia upo uwezekano wa kusikia sauti yake. Leo kama mtaisikia sauti yake msifanye migumu mioyo yenu. Ndio tatizo sio kumsikia. Unaweza ukamsikia lakini bado ukafanya migumu mioyo yenu. Leo kama mtaisikia sauti. Sasa neno moja hapa nilikuwa niangalia kama wakati wa kukasirika. Sasa nikawa najaribu kuangalia hii ni wakati gani ambako Mungu alifika kiwango cha kuweza kukasirika kiwango hicho, hata hawa watu wakawa na mioyo yao, kwa sababu alipozungumza hawa watu hawakusikia, mioyo yao ilikuwa ni migumu. Ni kitu gani ambacho kilichosababisha? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nigundua kwamba Waebrania alikuwa anarejea maandiko ya nyuma, alikuwa anarejea andiko lile la Zaburi sura ya 95. Amina. Zaburi 95 mstari wa 7 na wa 11 anasema hivi. Zaburi 95 mstari wa 7 na wa 11 anasema, leo kama mtaisikia sauti yake, msifanye mioyo yenu kama vile kule Meriba, kama siku ya Masa jangwani, hapo baba zenu walipolijaribu, walipolipima, wakaona kazi yangu. Ishie tu mstari wa 9, lakini ukienda mpaka wa 11 utaona. Sasa anarejea, tunaona hapa sasa Mungu mwenyewe anaanza kuzungumza katika ile Zaburi. Leo kama mtaisikia sauti yake. Waebrania naye, kumbuka Waebrania kitabu cha Agano Jipya, ananukuu maneno ya Agano la Kale katika ile Zaburi ya 95 mstari wa 7 mpaka 11, lakini hapo tumesoma mpaka ule wa 7. Anasema leo kama mtaisikia. Sasa anaenda mbali zaidi, anafungua sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu kama vile kule, anatoa mfano Meriba, kama siku ya Masa jangwani. Hapo anaanza kuzungumza baba zenu walipolijaribu, walipolipima, wakaona kazi yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiangalia hili tukio la Zaburi sura ya 95 ule mstari wa 7 mpaka 11, ukiangalia Zaburi hapa alikuwa anajaribu kunukuu kile Kutoka 17 mstari wa kwanza mpaka ule wa 7. Kumbuka wana wa Israeli walikuwa Misri zaidi ya miongo 4, karne 4, zaidi ya miaka 430 ikaongezeka pale. Kwa hiyo kule walipitia mateso ya aina kila namna, kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu na cha nne, kinaelekea cha tano. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo Mungu sasa anaanza kuwakumbuka, na haikuwa rahisi, akatumia mapigo 10 kuweza kumpiga Farao, na wao waliona yale matendo makuu ambayo Mungu ameyatenda. Amina. Na hata alipowachukua aliwachukua mkono wenye nguvu sana. Nuru ya Mungu, yeye Kristo mwenyewe alikuwa ni mwanga unaoangazia, ulikuwa unatembea pamoja nao wakati wote, waliona ishara kwa macho yao. Na hata katika ile bahari ya Shamu, wakati anavuka, aligeuza bahari ya Shamu kuwa nchi kavu, kitu ambacho hakijawahi kutokea kabisa.
Waliona yale matendo makuu, matendo ambayo hata Ibrahimu hajawahi kuyaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Wao waliona kwa macho yao. Kwa sasa wakati wanavuka wamekwenda, waliona matendo makuu, wakafika sehemu moja. Ukisoma katika ile Kutoka sura ile ya 17 mstari wa 2, wakaanza kubishana. Kwa sababu gani? Walianza kusikia njaa, wakaona kiu, kiu kimewakuta, wako jangwani sasa, wamefika jangwani, hakuna maji, wakaanza kuona kiu. Walipoanza kuona kiu, yakatokea mabishano kati yao na Musa mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka ni mwanzo tokea kizazi cha kwanza ambacho kimetoka kinaelekea sasa kwenda Kanaani. Katika Mungu akaamua kuwapitisha njia ngumu ya jangwani. Walipofika ile eneo lilikuwa linaitwa Fidefia, ilikuwa inaitwa Fidefia. Walipofika ile eneo wakasikia kiu, wakaanza kubishana, wakaanza kumnukia Musa. Yakatokea mabishano makubwa sana, ni ugomvi mkubwa sana uliotokea pale. Wana wa Israeli wakaanza kuongea maneno magumu sana kiasi ambacho Mungu alihuzunika sana. Angalia, walifika wakaanza kuongea maneno magumu sana. Je, Bwana yu kati yetu au sivyo? Je, Bwana yu kati yetu au sivyo? Ni kama sasa walikuwa wanataka kuanza kumlazimisha Mungu kwamba ikiwa wewe upo basi fanya utupe maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikiwa wewe kweli upo, ni kama hawana uhakika na huyu Mungu. Wanasema kama wewe kweli ni Mungu, kama kweli wewe ni Mungu, basi fanya hivi kwa njia nyingine. Bwana akahuzunika sana. Katika macho ya nyama walikuwa wanamulikia Musa, lakini katika ulimwengu wa roho walikuwa wanampiga Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana Mungu akahuzunika sana. Musa akapaita mahali pale Meriba na Masa. Ukisoma katika ile Kutoka 17 mstari wa kwanza mpaka wa 7 utaona iko kisa anapaita mahali pale Meriba na Masa. Kwa nini? Kulitokea ugomvi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Masa, neno kwa nini alipaita pale Meriba na Masa? Masa maana yake nini? Maana yake ni hawa watu wa Israeli walimjaribu Mungu. Walimpima, wanataka kumpima. Ni kama mtu anawekwa kwenye mtihani, chumba cha mtihani, unampa mtihani. Unataka kumuona, je, atafaulu au hatafaulu? Na neno la Mungu linasema usimjaribu Bwana Mungu wako. Hao watu wameona matendo makuu ya Mungu, wameona uwezo wake, wameona nguvu zake, wameona namna anavyotenda katika mkono wa kuokoa, akawalisha chakula jangwani, akawapa hiki na kile. Bwana Yesu asifiwe. Lakini bado hawakumwamini. Wakaambia, ikiwa wewe kweli upo, ikiwa kweli wewe ndio ulitutoa kule, tupe maji. Kwa hiyo Masa maana yake ni kwamba ni pale ni ile hali ya kumpinga Mungu, nataka kumpima. Roho ya Masa, wewe na sisi tunayo roho ya Masa, wewe na sisi tunayo. Mwambie jirani yako, roho ya Masa inasababisha usimsikie Mungu. Mwambie roho ya Masa inasababisha usimsikie Mungu. Wana wa Israeli hao walianza kumpima Mungu. Ndio maana Musa akasema Masa. Bwana Yesu asifiwe sana. Akapaita Meriba. Kwa nini? Palitokea mabishano, mashindano kati yao au nao. Walianza kugombana na Musa. Kumbe katika ulimwengu wa roho wanagombana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka tuko kwenye pointi namba 2 inayosema ugumu wa moyo. Nao unasababisha tusiweze kumsikia Mungu. Tunaona matendo makuu ya Mungu, tunaona Mungu anapotendea. Mungu leo anaweza katenda jambo kubwa ushuhuda, kesho umsahau. Likatokea jambo mtu kasahau kabisa uaminifu wake. Jambo dogo tu, uaminifu wa Mungu wote unausahau. Hata kanisani uji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama inawezekana tumepita katika mapito fulani, hata kanisani unamwambia Bwana unampima Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bado tunarudi kuangalia historia ya huko nyuma kisa. Mungu akaghadhibika sana akasema, kumbe alikuwa ndio mwanzo tu wametoka, hawa watu hawataingia miaka 40, mizoga yao itadondoka. Miaka 40, Bwana Yesu asifiwe sana, hawataingia katika ahadi yangu. Lakini katikati ya miaka 40 tuna tukio kama hili tena linatokea tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipofika Kadeshi, katika ile miaka 40 imetimia, tuna tukio hili, wakasikia nje, wakasikia kiu, wakaona kiu. Kwa sababu usipoikemea, usipoikataa itatokea tena kesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona maana za tukio hili ambalo limetokea miaka 40 baada tu kutoka, wameingia wameanza safari jangwani, baada ya miaka 40 tunaona tena wana Israeli wanaanza kiu. Lakini sasa hivi hii tukio wakiwa pale Kadeshi tunaona linafanywa na mtumishi Musa mwenyewe. Ukisoma katika kitabu katika Hesabu sura ya 20 mstari wa kwanza na ule wa 13, ukisoma utaona tukio zima. Amina watu wa Mungu. Amina watu wa Mungu. Musa, Mungu anamwambia waambie mwamba utoe maji. Lakini Musa akapiga mara mbili kinyume na Mungu alivyomwagiza. Neno la Mungu linasema mahali pale pakaitwa Masa na Meriba. Kwa hiyo roho ya Masa ni hatari, inasababisha tusimsikie Mungu. Roho ya kutokumtii Mungu. Na ndio maana Mungu alikuwa akiendelea tena katika Kumbukumbu la Torati, ukisoma sura ile ya 6 na mstari wa 16, anaendelea Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 16, anaendelea kuwahimiza. Kumbuka hiki ni kizazi cha pili sasa kimeshakuwepo. Kile cha kwanza kiliondoka chote, hiki kizazi cha pili mtumishi Musa anaanza kuwakumbusha sheria na Torati. Anaanza kusema hivi, msimjaribu Bwana Mungu kama mlivyomjaribu huko Masa. Bwana anaifanya kuwa Masa kuwa sehemu ya kumbukumbu ya kudumu. Bwana Yesu asifiwe. Leo kama mtaisikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu. Anatuambia leo. Kwa hiyo sasa, ugumu wa mioyo, mioyo yetu pale ambapo inapokuwa migumu mbele za Bwana, ni ngumu sana kuweza kumsikia. Kwa hiyo moyo wako unapokuwa laini, uko tayari kuyafanya mapenzi ya Mungu, ni rahisi sana kumsikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sababu nyingine ni moyo unaojichunguza mbele za Mungu. Moyo unaojichunguza mbele za Mungu. Moyo unaojichunguza mbele za Mungu. Ukisoma katika ile Zaburi ya 139 pale mstari wa 23 mpaka 24, hebu tusome kwa kifupi tu, unasema: Ee Mungu, unichunguze, uyajue moyo wangu, unijaribu, uyajue mawazo yangu, uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu, ukaniongoze katika njia ya milele. Ni maneno mazuri kabisa ambayo Mfalme Daudi huyu ambaye tunamwona katika 51 anaomba toba, Zaburi ya 51 na ule mstari wa 10 anaomba toba. E Mungu, uniumbie moyo safi na roho iliyotulia, na ufanye upya roho itulia ndani yangu. Daudi huyo huyo anakwenda mbele zaidi tena, anaanza kumwambia Bwana, Ee Mungu, katika Zaburi ya 133, Ee Mungu, yalikuwa ni maombi ya Daudi haya alikuwa anayaomba, sio maombi ya Roho Mtakatifu, yalikuwa ni maombi ya moyo wa Daudi ndani yake. Anasema, Ee Mungu, kumbuka huyu ni mfalme, ni mtu ambaye alikuwa na kila kitu, angeweza kujitapa cha kidunia anacho. Ee Mungu, unichunguze. Amefika hatua sasa, anasema hapana, mimi sitaki kujichunguza mwenyewe. Akili yangu wakati mwingine inaweza ikanidanganya. Mwanadamu anaweza wakati mwingine akawa mdanganyifu. Moyo wa mwanadamu una tabia ya kudanganya. Unaweza ukajiona uko sawasawa machoni pako, lakini machoni kwa Mungu umeshajiacha njia siku nyingi. Ndio maana Kwa hiyo wanaimba wanasema moyo, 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 moyo huwa mdanganyifu. Moyo unaweza ukajiona unaelekea mbinguni, kumbe ushaanza kukanyaga mguu wa kwanza jehanamu, lakini kumbe unaona uko mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Unaona njia unaelekea mbinguni, kumbe wewe njia ushaacha siku nyingi, na tayari mguu ushaanza kukanyaga mlango wa jehanamu. Moyo unaweza kudanganya, moyo unaweza kudanganywa na mazingira, moyo unaweza ukaathiriwa na kile unachokisikia, kile unachokiona, moyo unaweza kudanganya. Kwa hiyo Mfalme Daudi pamoja na kuwa na maarifa mengi ya kiroho, lakini akasema sitaki kutathmini mimi mwenyewe, nisije nikajidanganya. Naomba wewe Mungu ndio unichunguze, unitazame, uniangalie, usiangalie kwa nje tu, bali uniangalie ndani, uangalie ndani, uangalie nia yangu na makusudi ya moyo, uangalie tabia zangu za ndani, uangalie hata zile tabia za siri. Kumbuka wakati anaenda kana kwenda kusini kwa Persia, alikuwa hakuna mtu anayemuona, si ndivyo? Lakini ndani yake alianza kuwa na makusudi ya siri. Hakumwambia mtu, hakuna mtu aliyomwambia ile chumba la mfalme. Yalianza mawazo ndani yake, akawa na nia ya kufanya uovu. Akasema, sitaki tena kama huko nyuma nilipokosea. Sasa hivi sitaki kukosea Mungu, nataka wewe ndio unichunguze, uchunguze moyo wangu, chunguza nia yangu, chunguza tamaa yangu, chunguza makusudi yangu, chunguza kama kuna dhambi yoyote ndani yangu. Usiniangalie kwa nje tu ninapokuwa nakusifu, ninapokuwa nakuabudu. Naomba Mungu, zama mpaka ndani, angalia makusudi, angalia yale mambo yaliyojificha, ukayatazame. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema uchunguze, uchue moyo wangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema unijaribu yaone mawazo yangu. Daudi mfalme alifika hatua akasema, Bwana, hata mawazo yangu nakupa. Sio tu uchunguze, hata mawazo yangu uyaangalie, nawaza nini ndani. Moyo wa kumsikia Mungu. Anasema hata yale mawazo nawaza ndani. Kumbuka huyu ni mfalme. Mungu alimpa neema, tena alikuwa anaogopwa mataifa na mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ukizungumza taifa la Israeli, ilikuwa taifa linatisha. Ni kama unapozungumza sasa hivi taifa la Urusi, taifa la Marekani. Ndivyo lilivyokuwa taifa la Israeli. Anasema mawazo yangu unijaribu, sio tu unijaribu. Amempa nafasi, unijaribu. Kuna mawazo mengine usipojaribu ni ngumu. Ndio maana kuna watu walikuwa wanaenda vizuri, walipojaribiwa tu wakageuka. Mtumishi wa Mungu mchungaji anasema inawezekana kuna siku ukapata hela ukafanya hiki, ukawa na uwezo wa kufanya chochote. Je, utaendelea kusimama katika lugha, katika imani? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaona watu walikuwa wazuri sana, walianza kufanikiwa tu, tunaanza kuona wakaanza kubadilika. Mfalme Daudi anasema unijaribu, uyajue mawazo yangu. Kwa hiyo Daudi alikuwa tayari kuweza kusikia uongozi wa Mungu juu ya mawazo yake mwenyewe. Ni kitu gani anachofikiria? Anataka ule moyo ambao uko tayari kusikia, kwa sababu anapojaribiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo alikuwa yuko tayari. Sasa uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu. Kwa hiyo kumbe Mfalme Daudi alifika hatua ya kumruhusu Mungu aweze kufichua yaliyokuwa ndani ayafichue. Yale hata ambao mambo hakutaka kuyasikia, anatamani mtu mwingine amwambie, yeye alikuwa tayari kumwambia. Kuna wengine ni watumishi, wengine ni wanani, wengine ukiambiwa jambo ambalo hutaki kuambiwa ambalo sio zuri, unajisikiaje? Machoni pako ukiliona uko vizuri sana, Moyo wako unakuambia mimi naishi maisha matakatifu, alafu bado kuna mtu anakuja kukwambia mbona naona kiburi. Pengine unaweza ukamjibu ambalo si zuri sana. Amina, watu wa Mungu, tunaona majibu mengi wakati mwingine huwa yanatoka hapa na pale, lakini Mfalme Daudi alisema uniangalie uone kama kuna njia iendayo upotevuni. Kwa hiyo alimruhusu aweze kuchunguza hata mambo ya ndani, afu ayafichue, hata yale asiyoyapenda ayalete mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu ndio moyo wa mtu anataka kumsikia Mungu, ndio moyo ambaye anataka kumsikia Mungu. Alafu anaenda mbele zaidi, anasema uniongoze, uniongoze, uniongoze. Baada ya kuwa amefunua, uniongoze. Bwana Yesu, ukaniongoze katika njia ya milele. Kumbe kuna hatua ya kwanza ni kuyafichua, lakini hatua ya pili ni Mungu kukuongoza katika haki. Atakuongoza, utaanza kumsikia sasa waziwazi. Kwa nini? Ndani yako moyo ni safi, ndani yako hamna vitu vinavyozuia tena. Kumbuka hatua ya kwanza tumeona moyo safi. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa hivi tumeona moyo ambao uko tayari kujichunguza mbele za Mungu, sio mbele zako, mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usijihesabie haki, usijihesabie haki. Lakini lingine ni moyo uliogawanyika, moyo uliogawanyika, moyo uliogawanyika. Moyo uliogawanyika ni moyo upi huo? Ukisoma katika ile Zaburi ya 86 mstari wa 11 anasema, Ee Bwana, unifundishe njia yako, nitakwenda katika kweli yako, moyo wangu uunganishe ili niliogope jina lako. Huyu ni Mfalme Daudi anasema katika ile Zaburi ya 86 mstari wa 11. Baada ya kuangalia maneno yote tunayosoma haya, ni mtumishi, ilikuwa ni sala maombi ya Mfalme Daudi. Daudi anazungumza mbele za Mungu, anamwambia, Ee Bwana, unifundishe njia yako, nitakwenda katika kweli yako, moyo wangu uunganishe ili niliogope jina lako. Ni mfalme huyu, kumbuka, ana mamlaka. Akisema huyu mtu usikae kwenye kiti kwa ukae, usiishi kwenye nyumba hii hauishi, usiishi kwenye taifa hili hauishi, uwe nafasi fulani unakuwa. Ana mamlaka. Alafu anasema Ee Bwana, Ee Bwana, kwa unyenyekevu, Ee Bwana, anamwambia nini? Naomba unifundishe, mimi sijui. Amina, unifundishe njia yako, nitakwenda katika kweli yako. Anasema utakaponifundisha njia yako, njia ya kweli, maana yeye ndio njia ya kweli, mimi nitakwenda katika njia yako, nitaifuata. Na moyo wangu uunganishe ili niliogope jina lako. Kwa nini alikuwa anasema uunganishe? Ndani ya moyo wa mwanadamu, mwanadamu anaweza akazungumza jambo zuri, lakini ndani ya moyo wake ana maisha tofauti. Mwanadamu anaweza akakuchekea, lakini ndani ya moyo wake amejaa ghadhabu juu yako. Mwanadamu, ndio maana sasa hapa Daudi anamwambia uunganishe moyo wangu, maneno na moyo yawezi kufanana na wewe, kupendeza wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana sasa Daudi alikuwa anaomba hapo asiwe na njia mbili. Tunaona Yakobo anazungumza pale, Yakobo 1:8 na Yakobo 4:8. Anasema Yakobo 1:8, mtu wa nia mbili, mtu wa nia mbili husita sita katika njia zake zote. Lakini 4:8 Yakobo anasema itakaseni mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Kwa ndani ya moyo unawezekana kukawa kuna nia mbili. Lakini Bwana Yesu mwenyewe anazungumza katika ile Mathayo 6:24, hakuna mtu anaweza kuwatumikia mabwana wawili. Lazima atamwacha huyu, atafuatana na huyu. Lazima atamdharau huyu, atakwenda na huyu. Mathayo 6 mstari wa 24. Yakobo 1 mstari wa 8 na Yakobo 4 mstari wa 8.
Maandiko yote yanaeleza hali ya moyo wa ndani, namna ambavyo unaweza kugawanyika. Kile unachokisema sio kile kilichoko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Mara ngapi unasema Bwana Yesu asifiwe, lakini ndani unamtukana Bwana Yesu. Kwa nini? Kwa matendo, kwa matendo, kwa matendo, kwa matendo. Moyo wenye sauti nyingi na mamlaka ndani unashindwa kuitikia, roho hawezi kuitikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Maamuzi ya kuitikia yapo kwenye moyo. Ili roho iwe na nguvu, lazima roho na moyo viweze kuungana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunajifunza kwa Mfalme Daudi, kwa mfano na Mfalme Daudi. Amina, kwa Mfalme Daudi. Muda wetu umesonga, lakini nilitamani tuangalie tena kitu kimoja tu cha mwisho, hakitaenda sana. Tunasema hapa tumejifunza ya mambo ambayo yanaweza kutusaidia sisi tusimsikie Roho Mtakatifu au tumsikie. Lakini tukaangalia pia Roho Mtakatifu huwa anakaa wapi. Kumbuka tunaangalia mwili wa mwanadamu, tumeangalia mwili wa mwanadamu na uhusiano ndani yake ambako kuna mwili, nafsi na roho, moyo, akili na dhamiri. Tunaposema roho tunazungumza roho ya mwanadamu, lakini ndani yake pia yuko Roho Mtakatifu. Sasa Roho Mtakatifu anakaa wapi? Eneo gani Roho Mtakatifu anakaa? Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisikia Roho Mtakatifu ndani, anakaa eneo gani? Je, anakaa katika mwili? Anakaa katika nafsi? Anakaa katika roho? Anakaa wapi? Jitathmini wewe. Mwanadamu ni wewe. Lakini Biblia inasema kitu gani? Ukisoma katika Wakorintho wa kwanza sura ya 6 na mstari wa 19, na ukisoma Wakorintho wa kwanza hiyo hiyo sura ya 3 na mstari wa 16, neno la Mungu, Mtume Paulo alikuwa anazungumza katika Wakorintho wa kwanza 6 na 19 kwa habari ya Roho Mtakatifu. Ukirudi nyuma mstari wa 18 alikuwa anazungumza juu ya habari ya zinaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anawazuia watu kutenda zinaa. Kwa nini? Anasema sasa mstari wa 19, 6:19 Wakorintho wa kwanza, hamjui ya kwamba mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu, ambayo Roho Mtakatifu anakaa ndani yake. Biblia inasema Roho wa Mungu anakaa ndani yetu. Biblia haijaweka wazi ni eneo gani ambako Roho Mtakatifu anakaa. Biblia tu imesema hamjui ya kwamba mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Neno hekalu la Roho Mtakatifu ni alama ya umiliki wa Kristo juu yako, ni alama ya umiliki. Vile Roho Mtakatifu anapokuwa ndani yako wewe, ni alama ya Kristo kukumiliki wewe. Kwa nini? Ndiye aliyekununua wewe kwa damu ya Yesu Kristo. Pale tulipompokea tu, ukisoma katika Waefeso 4:30, neno la Mungu linasema Roho Mtakatifu akatuweka alama, huyu ni mali ya Kristo. Roho Mtakatifu anakaa wapi? Biblia inaonyesha kwamba kuna eneo maalum la kimaumbile au ambalo unaweza ukaligusa kwa kidole chako kwamba hapa Roho Mtakatifu anakaa eneo fulani, lakini maandiko matakatifu kwa uthibitisho wa maneno ya Mungu yanatuambia Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu, ni katika nafasi ya ulimwengu wa roho. Amina, mtu wa Mungu. Ndio maana Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu. Roho Mtakatifu anatushuhudia kwamba sisi tu watoto wa Mungu. Tunapata hakikisho kwamba ndani yetu Roho Mtakatifu aliyeko ndani yetu alitupiga alama ya ukombozi. Sisi ni watoto wa Mungu, sisi ni mali ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukienda mbele zaidi katika Warumi 8 na mstari wa 9, Warumi 8 na mstari wa 9, neno la Mungu linasema, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, anaendelea kusema pale, Roho Mtakatifu anakaa ndani yenu. Lakini ikiwa, Warumi 8 mstari wa 9, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamumfuati mwili, Unamfuata Roho. Lakini mtu yeyote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anakaa ndani, ni eneo katika ulimwengu wa roho. Sisi tunafanyika kuwa hekalu, hiyo umiliki, sisi ni mali ya Mungu. Amina. Asipokuwa na huyo Roho, Biblia inasema huyo si wa Kristo. Yesu, Roho Mtakatifu hajaja kututenganisha, bali amekuja kuweza kumtukuza Baba. Kwa kadri tunavyosogea ndivyo tunavyoweza kuwa karibu na Baba, karibu na Mwana. Tunawekwa karibu na ushirika kwa njia ya ushirika wa Roho Mtakatifu. Tunamtukuza Kristo. Muunganiko huu unaitwa umoja, unaitwa moja, hakuna tena wingi. Amina, watu wa Mungu, hakuna wingi, unaitwa moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa, katika mazingira kama haya, ili tuweze kumsikia Mungu, Biblia inasema ya kwamba sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu, na kama ni hekalu la Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu, nini maana yake? Sisi ni miliki ya Mungu, na kama ni miliki ya Mungu, hatujatenganishwa kabisa na utakatifu wa mwili, roho, nafsi. Kwa maana aliyopo ndani yetu sisi ni mtakatifu na sisi ni hekalu lake, ili tuweze kumsikia. Amina, watu wa Mungu, ni lazima tuwe watakatifu katika namna zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Warumi 8:16 anasema Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tujifunza machache hayo kwa siku ya leo juu ya habari ya Roho Mtakatifu, mambo ambayo yanaweza kaathiri tuweze kumsikia au kutokumsikia. Na kwa ufupi tumejifunza Roho Mtakatifu anakaa eneo gani. Kwa hiyo sasa tunaondoka na mambo ya kwamba aha, kumbe nikiwa na moyo mgumu naweza nisimsikie Mungu. Kumbe nikiwa na moyo mgumu nitafanana, nitakuwa na roho ya Masa. Amina. Roho ya Masa inaleta ugumu. Unaona matendo makuu, unaona Mungu alivyokuamsha, kuna watu hawajaamka, unaona wanatembea, kuna watu hawezi kutembea kwa hospitalini, kuna watu wamelala, hata hawezi kuinuka, lakini sisi tunapata neema. Tukitembea tunaona makaburi yale. Najua tunaona wale nao walikuwa kama sio na mipango yao, lakini wakati wasiojua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kumbe unaona kwamba ni neema ya Mungu. Ni neema ya Mungu hata sasa. Ni mkono wa Bwana hata sasa unatupigania, unatutetea. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo tusiwe na moyo mgumu. Tunajifunza kile kisa cha wana wa Israeli na namna Mungu alivyokasirika, na Mungu hajakubadilika. Mungu ni yule yule. Tena sisi tumepata neema ya damu ya Yesu anatuombea. Hawa ni wanangu, hawa ni wanangu. Amina. Tusiwe na moyo mgumu, tusiwe na moyo uliogawanyika, tuwe na moyo mmoja, tujifunze kwa mfalme Daudi. Amina. Tuwe na moyo safi. Ndio maana Yesu akasema, heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu, maana hao watamsikia Mungu, maana hao watamsikia, wataishi. Lengo la kumsikia Mungu sio usikie wewe ujivune, nimemsikia Mungu. Mungu yeye anaongea na mimi. Amina. Lengo sio kujipa faida. Amina. Maanake unazijua siri za watu, siri za katika ulimwengu wa roho. Okay. Utaanza kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Mungu ataanza kukushirikisha na mambo mengine ambayo yako juu sana kuliko fahamu za wanadamu. Amina. Tusijivune, tusijiinue, tusitafute sifa, tutafute namna, bali tupungue, tumuinue Kristo. Amina, watu wa Mungu. Tutapozijua sana siri za ufalme wa mbinguni, kama tunavyomwendea, tunaendelea kujua siri za mbinguni, tutakwenda kiwango hadi kiwango, utukufu hadi utukufu. Kumbuka uwe kama Yohana Mbatizaji alisema, mimi sistahili hata kufunga gitari, tushuke na kupungua sana.
Kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Basi tusimame. Najua baadaye kuna ibada, tusimame sasa. Baadaye nitaomba mliokoka waje mbele tuombee tu baraka za Mungu. Nani kama wewe Bwana?
Nani kama wewe Bwana? Ni nani kama wewe Bwana? Ni nani kama wewe Bwana?
Nani kama wewe?
Nguvu kama zako nani
Wimbo huu wa maandishi.
Ni nani kama wewe Bwana? Tunasema hakuna mwingine kama wewe. Oh, hakuna mwingine kama wewe. Siku zote hakuna kama wewe. Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Ni nani kama wewe Bwana? Mfariji kama wewe Bwana wetu, mwenye nguvu kama zako nani? Ni nani kama wewe Bwana Yesu? Tunasema hakuna kama wewe. Oh, hakuna siku zote hakuna kama wewe. Hakuna.
Sasa niombe wale ambao wameokoka, sogee mbele. Najua umeshampokea Bwana, lakini nataka tuombee neema tu. Mkono wa Bwana na uwe pamoja nawe. Basi msogeze dada akae pembeni hapa, asimame hapa, njoo tu mwelekeze aje mbele hapa. Lakini pia niombe jambo moja, niombe jambo moja. Inawezekana kabisa kuna mtu ambaye uko mahali hapa halafu umepambana sana kushinda ndani yako, kuna dhambi ambayo imekung'ang'ania, unajaribu, inaweza kuwa ni hasira, inaweza kuwa namna yoyote. Mungu anajua, anakujua jinsi. Tumejifunza somo hili ambalo linasema mambo ambayo yanahusu. Mwangalie Daudi alikuwa ni mfalme, lakini mbele za Mungu alikwenda kwa moyo. Unichunguze, Zaburi ya 130 anasema 20 na ule mstari wa 23 na 24, unichunguze, uniangalie ndani yangu, uone kama kuna njia ambayo inataka kuelekea huko uovuni. Inawezekana umejaribu sana, inawezekana umejaribu, umeshindwa. Kila ukifanya, kila ukisogea hatua moja, unaweza kupiga hatua. Usimwangalie mtu, hakuna mtu mwenye mbinguni. Kama ambavyo mfalme Daudi hakuona, yeye alikuwa ni mfalme. Mwanadamu nasi alipokuja mbele zake akamwambia, umekosa, umetenda uovu mkuu. Daudi.
Ya kuisha. Njoo, njoo tuombe neema, afu tuone huo mlango ambao uko ndani kama utasimama.
Zaidi, zaidi, nifahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake zaidi,
Mlango wa neema uko wazi mahali hapa. Ni moyo wa Mungu uweze kuzungumza na wewe, lakini anataka kutengeneza moyo wako kwanza. Na ndio maana watu wakizungumza habari za moyo, moyo, moyo wa mwanadamu, moyo wa mwanadamu, moyo wa mwanadamu, moyo wa mwanadamu. Wakati namuuliza Bwana, Bwana anataka kufundisha nini juu ya watoto wako? Bwana Yesu asifiwe sana. Njoo, anakusubiri Yesu, njoo, njoo, usione aibu, usione aibu, usitazame macho ya wanadamu, tazama kumpendeza Mungu. Na jambo lolote ambalo ndani yako haliko sawa, na umejaribu kwa nguvu zako, umejitahidi kutahidi kwa akili za kibinadamu, umeshindwa. Njoo, njoo upate ukombozi wa kweli, njoo upate ukombozi wa kweli. Njoo, mlango wa neema uko wazi. Njoo, hakuna mtu atakayekuambia, atakayekutazama. Kumbuka mbingu ziko wazi, zimefunguka mahali hapo, mbingu zimefunguka. Yesu yuko hapa kwa kupokea. Unajua moyo wako ukiana na dhamiri ndani yako inapokuambia maisha yako jinsi yalivyo hayajificha, yanajulikana mbele za Mungu. Katika kitabu cha uzima wa milele, Biblia inasema katika Ufunuo sura 20 mstari wa 11, na kitabu kitafunguliwa, yale majina yaliyoandikwa. Tumesema hivyo ni moyo safi, si watu ambao hawatendi dhambi, ni watu ambao wana moyo wa kunyenyekea kama Mfalme Daudi, wako tayari kutubu, wako tayari kunyenyekea. Lakini kuna vitabu vitafunguliwa ambao ndio vya matendo yetu. Nasema na iwapo mtu yoyote hajaonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, katika kitabu kimoja, anasema hawa watu wote ambao wako kwenye kitabu walitupwa katika ziwa la moto na kiberiti. Siku hiyo haiko mbali sana, ipo karibu, wapendwa. Na maana naona ishara zinatokea za hapa na pale, chukizo la uharibifu limesimama, yale mambo ambayo yalikuwa yatamkwi sasa yanatamkwa wazi wazi. Tunaona uchafu wa kila namna unadhihirika wazi wazi, matetemeko na matetesi ya vita kila namna. Siku haiko mbali. Ziwa si kwa ajili yako, ziwa si kwa ajili yako, ziwa ni kwa ajili ya Ibilisi.
Nimekombolewa na Yesu. Kwa
Na tayari ameshapokea Bwana Yesu, ila ni kwa ajili ya kuomba neema ya Mungu iwe ndani yake. Amina, izidi sana kuongezeka. Lakini katika Bwana mbinguni wana furaha kubwa mno.
Amen.
Wako malaika mahali hapa, kama ambavyo neno la Mungu linasema, malaika wa mbinguni wana furaha kubwa, na wengine wako hapa wakishangilia na wakifurahi pale watoto wake wanapomsogea mbele zao. Ni furaha kubwa mbinguni. Amina Bwana. Sasa Mungu anawapenda, Mungu anawapenda. Siku ya leo ni siku ya tarehe 22, 22, 23, ni siku ya tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka 2026. Ikumbukeni kwenye kumbukumbu zenu. Itapita miaka 50, itapita miaka mbele, itapita miaka kadhaa mbele. Ikumbukeni na enda mkaiandike katika dayari, kaiweke tarehe 23 ya mwezi wa 8. Mlango wa mbinguni ulifunguka juu yako, nuru ya mbinguni iliwaangazia, na utukufu wa Mungu. Naenda kuomba tu kule kuja kwenu, tayari Mungu amesikia. Baba Mungu mwaminifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ni watoto wako hawa wamesogea mbele zako, wengine wamekupokea Bwana, lakini kwa ajili ya kusogeza mbele zako tena. Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, dhambi zimshinde, mauti zimshinde, mpe nguvu ya kutembea na wewe siku zote za maisha yake. Chemchemi ya uzima ikazaliwe ndani yake. Roho Mtakatifu, ninaomba ukachukue nafasi ndani ya moyo wake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Baba, naomba ulifute jina lake katika kitabu cha hukumu na liandike jina lake katika kitabu cha uzima wa milele. Amekukiri wewe kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Tembea naye tangu sasa na hata milele. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, Mfalme, mtoto wako huyu ninaomba neema ikae juu yake. Ni wewe tu peke yako mwenye uwezo wa kumhifadhi hata mwisho. Ni wewe peke yako mwenye uwezo wa kumlinda anapotembea. Ni wewe peke yako uwezo wa kumwongoza atakapokuwa sehemu yoyote ile. Ni wewe peke yako mwenye uwezo wa kutembea naye katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Baba, ninaomba uongozi wako sasa, kila ambacho si cha kwako kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo inamzingira kwa moto wa Bwana, ukamzingire pande zote, ukapenye katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Nguvu ya dhambi na mauti haina nafasi. Chemchemi ya giza ambayo imekaa ndani yake haina nafasi. Ninakata kila mizizi ya nguvu za giza hazina nafasi kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mtoto huyu ni chombo chako teule kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Nguvu za uonevu wa giza hazina nafasi. Mateso ya kila namna haina nafasi kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Bwana, ninakuita ukae naye. Achilia nguvu yako, achilia nguvu yako, achilia nguvu yako, achilia nguvu yako. Baba, ninaomba neema ipitao neema, naomba neema ipitao neema. Baba, ninaomba neema ipitao neema juu yake, akakujue wewe jinsi ulivyo, ukamfunulie siri yako, ukamfunulie siri yako, ukamfunulie siri yako. Baba, ninaomba akapate kutembea maisha yake yote. Tengeneza, tengeneza, tengeneza moyo wake, tengeneza moyo wake. Daudi alikuomba umuumbie moyo mpya, na sasa naomba moyo mpya, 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 Mpya, naomba moyo mpya Bwana, naomba moyo mpya Bwana, naomba moyo mpya. Mjaze na nguvu zako, mjaze na nguvu zako, mjaze na nguvu zako, mjaze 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 nguvu zako. Chukua nafasi, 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 chukua nafasi. Roho Mtakatifu, chukua nafasi, mhudumie, mhudumie, mhudumie. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, chukua nafasi, chukua nafasi ndani ya moyo wako, ndani ya moyo wako, chukua nafasi, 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 chukua nafasi. Chukua nafasi Bwana, chukua nafasi, chukua nafasi, chukua nafasi, chukua nafasi. Kila nguvu ya giza, kila nguvu ya giza ikamwachie sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Naomba nguvu zako juu ya mtoto wako, badilisha moyo wake sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, ulikutana na Sauli ukambadilisha akaitwa Paulo, akaitwa Paulo. Tazama, umeweka vipawa mbalimbali juu ya mtumishi wako. Naomba ubadilishe, naomba ubadilishe, naomba ubadilishe, naomba ubadilishe. Badilisha utambulisho wake, tambulisha utambulisho wake, badilisha utambulisho wake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, ninakuhubiri Mungu mwenye nguvu, Yesu Kristo ndiye chemchemi ya uzima, mwenye nguvu ya kuweza kubadilisha nyakati na majira. Badilisha sasa, uzima uingie ndani yake, mpe jina jipya la utambulisho ndani yake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Badilisha ndani, badilisha, umba moyo mpya, muumbie moyo mpya, muumbie moyo mpya, muumbie moyo mpya kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ulimbadilisha Zakayo, ukambadilisha Sauli, ukabadilisha wengi, ulinibadilisha na mimi, ukabadilisha na wengi. Baba, katika jina la Yesu, roho, nafsi na mwili, dhamiri, roho yake ikabadilike, na Roho Mtakatifu ninakusihi na kukuomba, chukua nafasi yako ndani ya mwili wake, si hekalu lake, bali ni hekalu lako takatifu, katika mwenendo wote, katika maneno yake, katika matendo yake, katika mawazo yake, katika kutembea kwake, katika kuzungumza, katika kuhusiana na jamii, ndani yake uwe wewe Kristo, katika jina la Yesu. Tembea na neema yake. Bwana akubariki. Amen. Jumapili ijayo kuna watu ambao waliombewa walikuwa na ndoto, na kama bado ni Mungu amekutendea, kumbuka kuwa unakuja mbele na mtukuza Bwana. Amina, amina. Kuna wakati sema Roho Mtakatifu, watu ambao walikuwa naona ndoto za ajabu na Mungu amekutendea, basi kumbuka Jumapili ijayo weka taratibu, jambo lolote ambalo Mungu anakutendea mshukuru. Amina. Kumshukuru hata kuja mbele kumwambia Yesu asante umenitendea. Yeye anapenda sifa na shukrani. Basi tumtukuze Mungu mtakatifu na Bwana Mungu wa majeshi, tunakushukuru, asante kwa ajili ya kila jambo, kwa mmoja mmoja mahali hapa, nguvu zako, uweza wako, rehema zako, utukufu wako. Hakika Baba, hata sasa wewe ni Ebeneza. Tunapoondoka mahali hapa, Mungu mwaminifu, hatuondoke tukaache utumishi wako, bali Mungu tunaomba uwe pamoja nasi, utambulisho wako ukawe pamoja nasi tunapoondoka mahali hapa, kwa ajili ya utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu. Hata ibada inaendelea mbele, uwe pamoja nasi pia katika jina la Yesu. Na watu wote tumpigie makofi Bwana Yesu. Tupeleka.